Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Naam, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendeleza darsa zetu kama ilivyo kawaida. At-tariqatu sahal lijilbi arrizqi. Ndugu yangu katika iman, nina kupatia njia hii mujarrab ambayo ni njia rahisi kabisa, ni njia rafiki kabisa kama utaitumia biidhnillahi tabaraka wa taala, kama nitavyokuelekeza, basi Allah subhanahu wa taala atakwenda kufungua milango ya riziki zako, lakini pia atafungua zile njia zilizojifunga Allah subhanahu wa taala kwa uwezo wake na utukufu wake. Njia hii ndugu yangu ni mujarabu sana. Unachotakiwa kufanya ni utasoma aya miongoni mwa aya katika Qur'ani. Nitakuelekeza ndugu yangu katika imani, utasoma hiyo aya, lakini pia utasoma na jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo nitakuelekeza. Na amali hii utaifanya kila siku kabla antanam, utafanya kila siku kabla hujalala. Utafanya haya nitakayokuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa abshir birrizqi fi sabah, na itakapofika asubuhi ndugu yangu katika iman, basi utashangaa milango ya riziki inafunguka. Hata kama ulikuwa na ahadi za riziki, ulikuwa na ahadi za kazi, utaona zinafunguka zinaenda vizuri katika mpangilio ule uliokuwa unatarajia. Unachotakiwa ndugu yangu katika iman, kabla hujalala pale, swali rakaa mbili sunnatil haja. Kisha baada ya hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miata marra, mara 100. Kisha fanya istighfar mara 100. Kisha baada ya hapo utataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala linalosema ya ghaniyu, ya ghaniyu aghnini, ya ghaniyu aghnini, ya ghaniyu aghnini. Utataja jina hili pamoja na neno hili aghnini mara 100. Na baada ya hapo ndugu yangu katika iman, watakra hadhihi alaya, utasoma aya hii ambayo ipo katika suratu Sad aya nambari 54, surati Sad inayosema inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Aya hii pia utaisoma miata mara, mara 100 ndugu yangu katika imani. Baada ya hapo ndugu yangu, utakuwa umemaliza kazi yako. Kinachotakiwa hapo wewe utalala biidhnillahi tabaraka wa taala, lakini abshir birrizqi fi sabah, asubuhi ndipo utakapoona maajabu, mambo yanafunguka vile ulivyotarajia ndivyo utakavyoenda, na ziada utaona maajabu. Na hata kama ulikuwa huna ahadi, ulikuwa huna chochote kile, basi utashangaa tu simu zinaingia, simu za kazi. Kama ulikuwa ukitafuta kazi utashangaa tu wapigiwa simu, unaenda kupata kazi yako vizuri kabisa. Unachotakiwa kufanya, fanya hivi kila siku, kila siku, basi itakuwa ni njia rahisi kabisa na rafiki ya kupata riziki kwa wingi kutoka kwa Allah jalla jalalu. Chukua hiyo ndugu yangu katika iman, ifanyie kazi. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.